Yani kama mtu fulani ambaye ndio yupo free yani na mambo yake. Lakini mimi sikufuatiliaga sana. Nikaona fresh kutoka na mchumba nampata nini na kila kitu na sina shida naye, sina gharama naye. Nikaona fresh. Kweli hiyo siku mchumba jioni akaja nini. Sasa baada ya zile siku nyingi nyuma sana kupita, alafu mchumba anaishi naye tu, alafu najua hata mazingira ya kupiga hata mabusu nini manini na kuishi na kila kitu yani yangu ya sikuwahi kuyafanya nini, nilikuwa naishi yani alikuwa mpenzi wangu, lakini nilikuwa ninaishi naye yani kama sijui vipi yani.
Haya yote hao hukuwahi kuyafanya.
Kwanza kutoka na mchumba mwenyewe kwanza nilikuwa ni da nilikuwa naona yani nilikuwa naona yani mchumba kwanza, mchumba mkali, afu mchumba nikanipita kidogo. Yani mkubwa mkubwa, kwa hiyo mimi nikawa naonaga kama da au kama nianze vipi, nianze vipi
Sio hadhi yako. Yaani unampenda mpaka unamuogopa.
ya hiyo hapo siku sasa kweli kaja mwenyewe, mimi sina habari poa nini kama kawaida. Sasa nikawa stoki mimi kwenda kuchukua vipasta mwanangu nini namwagiza wasema nini, chukua vitu fulani na vitu fulani hapo lete. Mwanangu anaona anakuja namtia 10,000 namtuma anaenda kuchukua. Mchumba kawezesha hapo hapo ndani. Mimi situmii hela yangu ujue akiwaga wewe mchumba. Blaza so poa. Demu nini katika harakati za mwanangu yupo zake juu hivi ndo kaenda kutuchukulia chakula. Nipo na demu nini. Ndio hapo siku demu ananiletea michezo sio, si unajua. Yaani kama yeye mwenyewe kashakaa sana naye alikuwa anafikiriaga kama mimi yani. Ya, naona mchumba kweli kakaa hapa. Mara kanishika hivi. Mkono wake kaupitisha hivi nyuma nini kauleta hapa mwenyewe yani.
Mwenyewe.
Akavua ushungi wake nini kaeka hapo pembeni, manake alikuwepo mtu wa kuvaa nguo za fulani hivi. So madela, kuna nguo fulani hizi watu wanaendaga nazo msikitini. Wanaita mabaibui.
Baibui.
Ya mabaibui ya pesa nyingi sana ile inaonekana mara nyingine sijui mara rangi gani, so jeusi tu mara sijui rangi kama maziwa yani mtu fulani hivi smart kweli. Kwa kweli mchumba nimepoa naye pale kweli, mara kucheka cheka, mara kunishika huku, mara kunibusu kidogo, mara niambia vipi, una furaha kwa na mimi, si unajua mchumba anamwambia ya mimi napenda sana tuwe tunaishi kama hivi yani natamani gani hata niwe na wewe tu yani hata nikuoe yani, si unajua mimi ndo namuelekeza mchumba baada ya mchumba sasa ndo ananiambia habari hizo.
Yeye huyo. Ah, wewe. Ah,
Naambia mimi mwenyewe yani natamanigi sana ni hata nikuoe. Hata tupelekane hata kwa wazazi muda mwingine nini, mambo yote hapo naanza kujimaliza mimi, si unajua. Lakini nafikiria sasa akisema mambo ya kwanza kupelekana kwa washua itakuwa vipi, na mimi kule muda ule kwa blaza nishaharibu kipindi kile, blaza kashanifikiria vibaya na nilikuwa so hivyo, lakini blaza kashanifikiria vibaya. Ya, na hata nikienda na huyo hapa mchumba yani ngumu kuelewa, na hata mchumba mwenyewe sijui hata nitamwanzia vipi mimi miziki yangu mpaka nimetoka kule. Lakini nikaona fresh. Mchumba ananiambia sawa tu, ukitaka nyumbani tutaenda, unajua.
yeye hana shida.
Mchumba ananiambia yeye ana shida, unajua. Kaambia da, sawa, ukitaka nyumbani kwenu tutaenda. We kwenu si hapa, wazazi wako si wapo hapa? Mchumba ananiambia mimi wazazi wangu wapo hapa. Da, nikamwambia sasa mimi naweza tukaenda kwa wazazi wako, afu kwenda kwa wazazi wangu mimi ikawa kipengele, maana yake wazazi wangu mimi hawapo huku Dar, unajua. Mchumba ananiambia hamna shida, yani wewe hata tukienda nyumbani kwetu sisi, yani ukijulikana wewe nyumbani kwetu, mimi sina shida hata ya kwenda nyumbani kwenu, hata nisipojulikana kwenu, lakini sisi tuwe na mapenzi yetu. Da ule tunaongea hivyo hizo tunapiga story, ujue tumeshikana hivi nini, tumekumbatiana nini ndani, mara ghafla kidogo nasikia shida ni mwanangu yani. Sasa mimi ndo nimekuwa kama faza ghetto yani. Ya kumbe mwenyewe nimefaziwa tu. So kesi kweli. Chumba tumeweka hapo chakula. Kula chakula, kula chakula. Sasa tuka tunapanga mipango sasa lini siku ambayo ndo atakuja kuja hapo tuondoke nyumbani kwao. Muda huo sijawahi kulala naye. Ya.
Lakini rafiki yako umeshamdanganya tayari.
Na rafiki yangu nishamdanganya sana. Na sometime moja yule mchumba nikiwaga nikichati naye hivi kwenye simu namuingiziaga mada hizo, vipi bwana, mimi nataka penzi lako bwana, siku hata
Wakati wote, lakini bado mnaendelea uko naye huyo Sheila na nini na nini, maisha yakawa yanaendelea pale. Ni kipindi cha muda hivi kidogo.
Ya kipindi cha muda hivi kidogo harakati zangu zilikuwa zinaendelea, na kipindi kile kwanza mechi mechi zilikuwa hamna.
Harakati zako za kubeti zikawa zinaendelea vile.
Na hata mwenyewe alikuwa ananiulizaga vipi, mbona bwana kubeti? Nikawa namuelekeza bwana, msimu wa maligi sasa hivi bado. Ila zikianza tu mbona fresh, unajua kwani vipi mwenyewe unapenda nini michezo hiyo ya kubeti? Muda mwingine namuuliza hivyo. Ya mchumba ananiambia hamna, sema wewe si ndo kazi yako ulioichagua. Manake wanaume wengi wadaa hapa hawapendi kazi ngumu, yani wao kazi zao yani wanataka mambo kama hayo, yani mtelemko mtelemko tu, unajua ndio maana mnaelewaga na mama sometimes, unajua tena mchumba naye anaingizia mada zake kama hizo, mimi nacheka nini, sina habari.
Mambo laini laini tu.
Basi tukawa tunaishi, ikapita kama siku, ikapita kama wiki hivi. Hiyo siku ilikuwa kama Ijumaa ambayo tulikuwa tushaongea nyuma, kuna siku tutaenda nyumbani kwao, yani atanipeleka. Ya kweli, kabla ya kwenda nyumbani kwao, kafika kama Ijumaa hiyo kama kawaida yake, akawa sasa anakuja yani pale sasa kama mtaani kwake, yani akawa anakuja tu yani, hata kimkuta mshikaji wangu yani sometimes anipigie simu anitumie message yani ya yani mimi mwanangu tu anakuja kuniambia oya mchumba yupo huku anakusikilizia wewe, si unajua.
Anakuja bila taarifa.
Da, mimi naona kweli mchumba kaja, si unajua. Mwanangu yani alikuwepo wameendana ni na shemeji yake yani kuhusu story yani kila kitu yani anamkubali yani, na yule demu si unajua ana pesa pesa, na mwanangu mwenyewe mzee wa shoti, kwa hiyo akiingiaga tu shemeji yake mara katiwa 10,000, mara 15,000 yani akija tu sherehe yani anajua yani akija tu yani anajua yani sherehe.
Piga tu shemeji, chukua shemeji.
Yani akienda kumnunulia kama chips hivi akirudi yani lazima yeye mwenyewe achezee teni. Ya yani ilikuwa kibosi akijaga shemeji yake. Kweli. Chumba naenda home pale vipi? Juu ya mchumba ananiambia bwana da, ratiba za kwenda home zimeharibika. Kuna maswala hivi, kuna maswala fulani hivi yametokea pale nyumbani kwa kipindi hichi, sasa sitakiwi kwenda pale kumtambulisha mtu wangu. Kwa hiyo inabidi kwanza tusikilizie siku tu tutakuja kwenda. Nikanaona sawa, na mchumba alikuwa tayari kashaniambia mimi siwezi nikafanya naye kitu chochote mpaka nije kwenda kwao, tufanye na harakati zingine hata za kutaka kumuoa. Ya mchumba alikuwa manake ananipenda kishenzi, afu alikuwa anajua wanaume wengi sana watu wa kuchezea tunawakutupa.
Akawa hataki.
Akawa hataki yani kusikia yani mada kama hizo. Japokuwa muda mwingine naye anakuwaga kama anataka michezo hiyo, lakini ndo anakuwaga anajishikilia yani kiupande fulani. Kweli nikawa naishi naye kweli, ikapita miezi kama miwili hivi ya ndo ikaja kama kawaida yetu sasa misimu yetu ya kubeti mambo ya mechi nyingi. Ya kweli ikawa kama kawaida mzee wa fixture nini, nikaenda ni mafiction kibao hapo ghetto yani. Yani ghetto hapo mwanangu mix akijaga na mafiction yake anayabandika na publish nini yani ile yani kama yupo sehemu fulani nini anatoa anaandika. Unajua ukiwa unatoa mkeka umetulia bwana, unatoa kitu yani fresh yani unaweza ukapiga mshindo wako yani safi. Kweli hapo siku beti beti beti. Mwanangu ana beti, nikamwambia sema mimi da leo siwezi nikabeti, unajua hapa paka kesho, timu za kesho ndo naweza nikabeti. Mwanangu ananiambia fresh, hamna shida mwanangu. Kweli yeye kaeka mikeka yake nini, nikaenda kutoa ile mikeka yake. Ile siku mwanangu aliliwa. Aliliwa kama siku tatu hivi. Mwenyewe nikawa namwambia wewe mwanangu, sinaona mimi si upepo umekata hapa, ila kuna timu fulani zilikuwa zinacheza, mwenyewe nikija kukutilia, nikija kubashiri ubashiri wangu napiga mshindo.
Upepo umekata.
Kweli unajua hiyo siku na kitu kwa tushabandika maficha kibao yani karibia timu ya wiki nzima yani. Hiyo siku kweli mchumba akaja, alikuja hiyo mchumba Sheila kama kawaida yake, muda mwingine alikuwa hatoi taarifa yani anakuja tu yani sinajua kweli anakuja afuka mkuta mwanangu yupo ghetto hiyo. Mwanangu anatoa toa mikeka yake sinajua mchumba kufika nini sinajua mwenyewe nipo. Mambo shempo vipi safi. Kweli namkaribisha mchumba kaa hapa nini, mwanangu tayari kashaona shemeji kashaingia. Ngoja nitoke, mwanangu kaacha vitu vyake pale mapeni nini na kila kitu. Mwanangu mimi nipo lodi fresh mwanangu unajua. Nikapoa na mchumba. Vipi mama? Siku hizi naona ushakuwa mwenyeji tena, haina haja ya nini yani namzingua zingua. Mchumba anacheka.
Tayari usharudi kwenye kazi zako, unajua hivi na hivi. Nikamwambia bwana ndo mazingira yangu. Anasema kwa hiyo hiyo ndo nini? Unajua ananiuliza. Nikamwambia hiyo ndo fixture, yani hapo ndo timu. Unatia hapo unaandika timu zako nini. Unaangalia point nini na kila kitu, unajua. Kweli. Kama elekeza, lakini sio hivyo hata kwenye simu kwenyewe unaweza ukabeti, unajua mchumba mwenyewe manake alikuwa na simu kubwa. Kweli ananiambia vipi unaweza kwenye simu kubeti? Nikamwambia kwenye simu sisi tuna beti mbona, unajua. Kweli. Fresh amishia humo line yako kama vipi, si unajua yani line yangu mimi niitie kwake, manake mimi nilikuwa sina simu kubwa unajua. Kweli nikaona mchumba vipi huyu anataka anibadilishe mazingira yangu tena nibeti hapa kwenye simu, unajua. Nikaona poa. Kweli nikatia pale, nikaunga pale akaunti ya kubeti, si unajua. Nikawa namuonyesha sasa, naona mazingira ya kubeti yote ndo haya hapa.
Ukawa kama unamuelekeza.
Ya kama namuelekeza ni kutoka na tayari nishati ya mule, na kwenye simu yangu nilikuwa na banka langu fulani hivi, nilikuwa kama na shilingi 12. Langu ya ngama niyo nimeipigilia hiyo. Najua bwana hata ukimwaga lodi mandazi ya watu huko wewe hata na uhakika kweli. Chumba sana niambia sasa hapa mbona timu zipo nyingi, wewe unaweka timu ngapi? Unajua mimi nikamwambia hizo zote zile utakazoniambia leo mimi niweke, mimi naeka. Unajua niyo kwa niaba yako wewe yani.
Unaleta mapenzi kwenye kazi.
Yani ndio mapenzi kwenye kazi, si unajua zile yani akili zangu zile zishama, si unajua ni bwana mtoto mzuri bwana. Chumba ananiambia kweli. Kaambia leo kama vipi ngoja nitie timu zangu tano. Chumba ananiambia tano. Sawa. Angalia timu hii, si unajua timu hii na timu hii na timu hii, yani kanielezeshea ni timu zangu zile tano nazotakiwa niweke, ndo ananiambia yeye, ananichagulia timu, yani timu ambazo mimi mwenyewe sizielewi kabisa.
Yaani mpe huyu mpe huyu, mpe huyu.
Yani mimi sizielewi kabisa yani. Sasa naona vipi mama, unajua mbona hizo timu zako unazoweka hapa, mbona yani wewe hujui masuala haya, yani wewe masuala haya wewe hujui, hizo sio timu za ushindi hizo.
Wewe hujazifuatilia.
Hizo ndo mwanangu kashaliwa kama siku tatu nne nyuma yani huko. Amna wewe nisikilize sijui ni na nini. Nikaona bwana mchumba kutokana naye anajifanya ana kama anajua michezo kama hii. Kaona fresh so kesi kweli. Katia zile pale timu zake zaniambia. Nimesoma pale nini. Nataka sasa nitie mazingira ya mzigo. Kutokana mule na 12,000 nikasema hii ngoja niue hii 2,000, 10,000 ibaki.
Lolote hiyo mkeka kama umetoa sadaka.
Ya kama nimeutoa sadaka. Chumba ananiambia vipi? Unajua mbona unaweka hela ndogo? Unajua utashinda kweli? Unajua naambia hamna. Hii hela yenyewe niloweka hapa, hii yenyewe hii kubwa hii 2,000 watu wanaweka hadi jelo ujue. Hamna bwana sijui nini na nini. Hapo kama vipi futa. Yaani kachukua hadi simu nini anajifanya sasa kafuta, unajua kafuta ile 2,000. Anakwambia hapo weka 10,000. Kimoyo nasema huyo mchumba vipi? Si unajua wanachukulia mimi maisha yao kama maisha yangu kama yake nini au vipi huyu? Au ananipa yani na 12,000 afu ananiambia nitie 10,000 eti nibakiwe na 2,000 ambayo 2,000 yenyewe hata nikienda kutoa kwenye mtandao wote pale store 2,000 naweza nikatoa hata buku jelo pale.
Yaani una 12,000 tu alafu utie 10,000.
Kweli. Nikaanza nikamwambia au sio nitie 10,000. Unataka kesho nilale njaa mke wangu, si unajua namletea hizo. Niambia wewe tia, wewe utaniambia hizo mechi zilikuwa zinachezeka. Hizo mechi zilikuwa zinachezeka kesho yake. Ilikuwa inachezeka kesho yake usiku. Na hapo usiku muda huo tu. Kweli mimi nikatia pale. Nikasoma, nikatia ile 10,000 kutokana na zile pointi za zile pale timu, ikasoma kama 150,000, timu tano hizo kwa 10,000. Ya kweli. Kaambia unaona mkeka umesoma hivi bwana, 150,000. Ila kama hapa mkeka wako kama ukishinda nitakupa hii hapa 50,000. Mimi namuelekeza ule mchumba. Wewe si umeamua kunicholesha bwana, hela yangu ndio hivi iende. Huu kama kweli ukishinda, mimi najua uwezi ukashinda huu mkeka wewe. Mchumba ananiambia bwana achana nayo. Usiwe na wasiwasi hivi na hivi nini, fresh.
Tukaenda tukapiga story muda huo sasa tushaachana na mambo hayo ya kubeti sasa. Tupo nini tumepoa nini tumelala. Story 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 story. Ghafla kama kawaida yake kafika mida ananiambia bwana mimi nataka niondoke.
Mida yake ya kuondoka.
Mida yake ya kuondoka. Hiyo siku sasa ilipitiliza, maana ilikuwa sio saa 4 kasoro wala saa 4, hiyo ilikuwa saa 5. Kaa sana kujisahau, unajua story nyingi nini mambo kibao nini afu kuzoeana kwingi. Kweli nikaona fresh, unataka uondoke vipi, nikukodie bodaboda? Unajua hamna, usinikodie bodaboda, mimi nitafika tu nyumbani. We siku utapajua tu, yani siku utapaona tu nyumbani ndio utakaposema bora hata bora, yani haina haja ya kukusindikiza. Sasa nikawa najiuliza vipi, yani huyu kwao mitaa gani, mitaa hii nini au vipi? Najiuliza mimi mwenyewe kimoyo moyo huko naongea naye, fresh kutoka na wewe ndio unapendaga bwana kila siku utembee kwa miguu. Nataka nipajue kwenu fresh. Poa, hamna shida kweli. Nikatembea naye kama kawaida kufika mitaa kati kama kawaida, naachana naye nini. Mchumba anaondoka zake. Ndio tukawa tunaishi hivyo. Kafika hadi kesho yake sasa. Hiyo baada ya kupita kesho yake zile mechi zilikuwa zinachezeka usiku. Mimi nipo na mkeka wangu tu ule na usikilizia kutokana niliubetia kwenye simu. Kwa hiyo live score nilikuwa naangalia kwa ndugu yangu yule nilikuwa naishi naye nini, mimi nimeweka kwenye line yangu, maana ukishinda ukipiga mishindo nini ukishinda ila inaingia tu moja kwa moja kwenye simu, yani kwenye line, haina haja tena ya kuwasha data wala nini wala nini, yani inaingia moja kwa moja.
Haina.
Kweli sikilizia siku ya pili ile siku imeisha, nimeshinda asubuhi, mchana nini, jioni mpaka usiku. Hiyo siku nikasema vipi leo niende kucheki game au vipi? Nikaona lakini hapana, kutokana nilikuwa nimechoka choka hivi najisikia vibaya. Nikasema ngoja nikalale zangu, kesho nisikilizie itakuwaje. Kweli nimelala mwanangu. Kesho asubuhi hiyo nilichelewa kuamka, niliamka kama saa 3 hivi. Kama saa 3 hivi ndipo na mshikaji wangu naye sijui alitoka sijui aliingia wapi, maana mimi nimeamka saa 3 simuoni mwanangu. Naangalia hivi kwenye simu, unajua simu inaita. Napokea simu. Mchumba vipi? Poa. Umeamkaje? Unajua safi vipi ndo naamka. Yani nikamwambia ni kama ulijua yani unanipigia na mimi ndo nimeamka, yani nipo macho.
Ndio simu ya kwanza.
Ndo simu ya kwanza napiga Sheila. Ananiambia vipi? Pole kwa uchovu, vipi? Imekuwaje hiyo timu yako? Si unajua mkeka wako. Naona mchumba kaniingizia mada hizi tena za mechi, kanikumbusha kutokana na mwenyewe nilikuwa tayari nishasahau. Nikamwambia bwana ngoja niangalie kwenye message imekuwaje, maana hata live score hapa ndugu yangu hayupo, ningekuwa naangalia hata kwenye simu yake. Kweli naangalia hivi simu kabla ya kukata, na unajua kimeseji kimesoma pale, si unajua simu vidogo vinokia hivi. Nikawa naongea naye ngoja niangalie basi nitakucheki mama. Fresh basi usiwe na shida, si unajua mimi nitaka nikujulie hali tu asubuhi. Fresh fresh tukaagana. Nafungua ile message, kumbe ile message ndio ilikuwa message ya Mavumba ya hela ya kubeti.
Ya kubeti kushinda.
Yes, nilibeti kwenye simu, nilitia laini hivi nikabeti. Kwa hiyo tayari walikuwa tayari washaniingizia hela. Bwana hongera sijui na nini, umeshinda hivi na hivi. Najua kwenye message hiyo. Naona 150,000, unajua. Pale pale nikaikanseli ile message, nikamtumia message mchumba. Vipi mama? Mnipigie kwanza, unajua. Akanipigia kweli chapo mchumba mwenyewe. Yaani hata hajanijibu message naye kapiga chapo. Namwambia vipi mama, inaonekana wewe ulikuwaga mbashiri wewe, unajua mtabiri wewe, ulikuwa mtabiri wewe, unajua kwa nini?
Mtabiri
Unajua anacheka. Naambia bwana ule mkeka wako wa jana wa si ndio leo umetiki, unajua. Ananiambia nipe 50,000 yangu, unajua. Ananielekeza hiyo, nikamwambia hamna mama, wewe ukija usijali, tutaishi, unajua tutakula, tutafanya tunachotaka, unajua zile. Mara ananiambia bwana usiwe na shida bwana, mimi nilikuwa nakutania, lakini ndio hivyo. Wewe ukiwa na mambo kama hayo yako ya kubeti, wewe unanisubiri mpaka mimi nije, au wewe unanitumia hata timu ya nikwambie timu gani na timu gani na timu gani ndio uiwekee.
yeye mwenyewe akawa anakwambia anajiamini kama yeye ni mkali.
Yeye mwenyewe ndo ananiambia hivi, anajiamini kama yeye mkali, afu mwenyewe
Yeye aliwahi kubeti kabla
hakuwahi.
Ila anaamini kama yeye ana bahati.
Ya naamini na mimi baada ya kumjaza masifa kibao, unajua tena bwana Mnyamwezi hela zishaingia kama hivi nini. Kweli tukawa ndo maisha yetu. Mimi mzee wa kubeti, mzee wa kubeti na beti vile vile. Mchumba na kweli alikuwa akija kama kawaida ghetto, mimi nampa zangu fixture namuelekeza, unajua kweli ananiambia weka hii, huyu anashinda, huyu draw, huyu da. Na kweli yani kila mkeka mchumba alikuwa kweli mkeka anapiga mshindo. Yani hizi 300,000, hizi 200,000, hizi 400,000, yani ilikuwa noma. Afu yeye mchumba hataki hata 100 yani blaza. Nikawa naishi hivyo yani hadi rafiki yangu mwenyewe akawa anaona sasa mwanangu, yani umepata demu mkali, demu hapendi hela, afu na demu naye sasa anakupa na mitikasi hata hizi, anakutajia hivi na hivi hivi na hivi, mwanangu unashinda, unajua.
Anasupport kazi yako.
Ana support kazi yako, unajua mwanangu. Yani sasa hapo ndo tukawa tunaishi yani kibosi. Mimi na mwanangu. Kweli. Tukawa tunaishi sasa, mchumba akawa ananielekeza muda huo kwao alinielekeza, unajua siwezi nikaenda naye nini nikatambulishana.
Kuna migogoro.
Ya kuna migogoro fulani. Kweli nikawa naishi naye. Sasa mchumba mimi nikawa sasa nazidi kumuelekeza kwenye simu, naambia sema nini mama? So kweli mpaka hiyo hapo siku tutokaenda kwenu ndo mimi na wewe ndo tuje kufanya mapenzi, si unajua. So kweli mama, si unajua hivi na hivi, nalalamika nini, mtu akulialia kwenye mameseji, si unajua tena. Namuelekeza bwana usijali, kwa mvumilivu hivi na hivi, we siku tu yani wewe usijali siku yoyote ile. Ya tutakuja kulala, si unajua. Kweli hiyo siku ilipita kama yani tangu nilivyoanza kumuelekeza hivyo sasa mimi mwenyewe nikachoka, nikaona baridi bwana, ngoja tu tuna chat tu hivi hivi nini fresh. Na akujaga kama wiki mbili hivi. Hiyo wiki ya tatu mchumba mwenyewe hiyo siku ilikuwa Ijumaa hiyo. Siku ilikuwa Ijumaa. Hiyo ilikuwa mishale kama hiyo siku sasa, hiyo ndo alinijia mida yani jua lipo. Ilikuwa kama saa 8 hivi. Watu washamaliza kuingilia kama kawaida yake, yani mavazi yake, sio mtu akuonyesha maungo yake. Yani mtu akujistiri sana, ndio hata miguu yenyewe unaweza hata usiione, yani muda mwingine anakulia socks, yani uwezi ukamuona yani. Unajua bwana. Kweli mchumba kama kawaida kaja geto hiyo siku.
Ndio.
Nimepoa naye hivi. Ile siku kutokana na staili yake aliyokuja nayo nilikuwa simuelewi, nikaona huyu mchumba vipi leo, mbona kama mapepe mapepe kibao. Yani kama mtu fulani hivi anataka kitu fulani yani, si unajua, alafu mwenyewe ndo nilikuwa namuelekeza tangu kila siku yani lini yani nitakuja kukutana na yeye kimwili, maana tushakaa sana nini, miezi imepita ujue, miezi kama miwili hivi mitatu yani tangu ule demu nipo naye, nimeishi naye sana. Hiyo siku ndo anakuja kuniambia vipi, mimi nishakuja sasa. Leo nimekuja mchana, sina haraka, unajua sijaja usiku. Da. Kweli yule mchumba kanimepoa naye hivi, mimi nimevua t-shirt langu nipo tumbo wazi, naambia vipi sasa wewe huoni joto? Si unajua joto vipi fenisi hiyo, si unajua punguza bana hata nguo zako kadhaa hapo kwenyewe naona nguo kama nzito nzito hizo zitakuja kukunini. Joto. Mchumba ananiambia hamna shida, usijali, ukifika muda wa kuzitoa mimi nitazitoa, si unajua ngoja kwanza tupige story. Ya kweli nikakaa naye nini yule mchumba, kaa naye poa naye poa naye, vipi umekula? Unajua mimi nishakula huko nilipotoka, leo sijisikii kula kitu chochote. Leo nimekuja kwa ajili yako tu. Kweli kaa nimepoa naye sasa hapa najiuliza sasa nimuingie kwa staili gani? Manake kashakuja tena ananiambia sijui mada hizi, sijui nimekuja kwa ajili yako leo hivi na hivi, ushaniambia sana sijui hivi na hivi. Nikaona fresh. Chumba ndo ushaingia. Hamna shida, sinajua nimepoa naye hivi. Mara kumshika mkono hivi kidogo, mara kumshika hivi nini kidogo. Yaani muda fulani alikuwa kama mtu fulani wa ajabu, yaani ukimshika hivi kama akizipata hisia fulani hivi anakuwa kama mtu wa kushtuka, afu kama anakukazia macho hivi. Yaani sometimes hata macho yake yenyewe kama anabadilika fulani. Sasa mimi nilikuwa simfuatilii sana, nikimwangalia hivi namuona huyu vipi? Mbona simuelewi, anaumwa nini sinajua.
Hapo mpo chumbani.
Hapo tupo chumbani hapo. Jua bwana nikamshika hivi mara namshika hivi sinajua. Sasa dakika za mwisho sasa Nika tumelala hivi kitandani. Si unajua bwana tayari mtu unampapasa hivi, yani mtu fulani yani mpo kwenye hisia zingine, si unajua. Ghafla yule mchumba ni kama kashtuka, yani kama ana mashetani fulani yani. Nilikuwa simuelewi, yani kama ana mashetani fulani yani kanishtuka hivi kanisogeza hivi pembeni. Afu kanyanyuka kakaa kwenye kiti. Vipi, si unajua kuna nini kwani? Mbona kama umeshtuka, kuna wasiwasi gani, kuna nini, kuna tatizo gani? Si unajua mimi nika toka ni design fulani au kuna mtu atakuwa kachungulia nini dirishani akamuona ndo kafanya mambo haya, si unajua chungulia nini hivi mchumba ongea, yani kama mtu fulani yani kama ana hema hivi nini. Kaambia oya, vipi kwani leo tatizo nini? Yani jibu. Yani mtu fulani hivi kama ana ghasia fulani hivi, si unajua yani anijibu chochote, yani anijibu yani. Tumekaa hivi kama dakika kadhaa hivi. Maana niambia mimi nataka niondoke. Mimi nataka niondoke, unaenda wapi? Naenda nyumbani, si unajua. Sasa mbona unakuja unasema kwa ajili unakuja kwa ajili yangu afu unataka uondoke afu ghafla afu sikuelewi, yani kwa jinsi ulivyo na sweat nini, mara macho yako yenyewe siyaelewi sometimes ni kama yani kama mtu fulani jicho lake kama lilimuingia mdudu au macho mtu anamuuma, yani ghafla macho kama yani amekuwa kama mekundu hivi.
Ghafla umebadilika.
Unajua bwana, sema nikaona sio swala vipi. Kunywa maji basi afu ndo uende nyumbani, maana yake mimi mwenyewe alikuwa tayari kashanitisha sasa. Hata hisia tena nilikuwepo sina yani za kufanya kitu chochote, yani zimekata yani.
Zimekata.
Kweli mchumba na kunywa maji, si unajua. Toa nje nini. Kwanza akasimama mlangoni akaniambia, Tony, vipi nimekukasirisha? Si unajua anaongea hivyo, nikamwambia hamna, mimi hujanikasirisha wala nini. Anambia sawa, usijali, lakini leo najiona sipo vizuri ghafla, afu nilikuwepo vizuri, sijui kwa nini, ngoja niwahi nyumbani, sijui kutakuwa kuna nini. Mchumba ananiambia mada zile huku hakutaka nishuke naye hata chini nini nimsindikize tena, yani hakutaka hilo. Akaniambia wewe ishia hapa. Mimi ngoja niende tu mwenyewe fast. Kaongea hivyo, mimi kabla sijajibu kitu, mchumba alikuwa kama ana haraka nini, akatoka hivi mwenyewe akabaki nimeshangaa, nimeshika shati langu nimeleka hapa nini. Namwangalia kweli mchumba akakunja hivi, nikaangalia chini. Nikaona udem vipi, unajua akaondoka, unajua.
Akawa ameondoka.